Karibu katika MCL Matukio inayokukusanyia muhtasari wa habari kubwa zilizojiri ndani na nje ya nchi kwa siku ya leo ya Jumatatu ya Machi 5, 2018. Kukuletea habari hizi mimi ni Aurea Simtoe. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe amelazwa tangu jana katika hospitali ya rufaa ya KCMC akisumbuliwa na maumivu makali ya kichwa. Ofisa habari wa KCMC Gabriel Chiseo ameyasema hayo leo alipozungumza na waandishi wa habari.
Jana jioni tulimpokea Mheshimiwa Mbowe na taarifa zetu zinaonyesha kwamba alikuwa anaumwa kichwa sana, na taarifa za kitabibu zinaonyesha kwa sababu ya uchovu. Kwa hivyo yupo hapa kwetu, madaktari wetu wanaendelea kumhudumia kwa ukaribu zaidi na anaendelea vizuri, na madaktari wetu watafanya vipimo vingine, nadhani baadaye tutakuja na majibu.
Hali yake inaendeleaje?
Hali yake inaendelea vizuri sana baada ya kupewa huduma zetu tangu jana na mpaka leo hii asubuhi amekuwa akiendelea vizuri, lakini madaktari wetu wameomba apumzike sana kwa sababu ya uchovu umesababisha kichwa kuuma. Ile wodi ni maalum kwa tumeifanya kuwa wodi maalum kwa ajili ya watu mashuhuri na watu tofauti tofauti na ambao wakati mwingine hatuhitaji usumbufu sana, hasa kwenye kesi kama ya kwake ambayo inahitaji kuwa na kupumzika kwa muda mrefu zaidi. Lakini si kwamba mtu anakatazwa kwenda pale, sema kuna utaratibu wa kuona wagonjwa, kuna muda wetu wa kuona wagonjwa, lakini kwa kesi yake madaktari wetu wameomba apumzike.
Msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassan Abbasi amekiri Tanzania kuwa na changamoto nyingi katika usambazaji wa umeme licha ya kuwa na nishati ya kutosha. Akizungumza na waandishi wa habari leo mjini Dodoma, Dr. Abbasi amesema kukatika katika kwa umeme kulikotokea katika jiji la Dar es Salaam siku mbili zilizopita hakumaanishi umeme ni mdogo, bali tatizo ni miundombinu ambayo imekuwa ya kizamani.
Yangu kwenye umeme kuna mambo makubwa mawili. Umeme kuna uzalishaji na kuna usafirishaji. Kwa kweli tunazo changamoto kwenye kuzalisha umeme na ndizo ambazo nimeeleza kwa kweli kwa kiasi kikubwa namna gani tunazitatua kwa maana ya kuzalisha umeme mwingi. Lakini lazima tukiri kwenye nchi yetu tuna changamoto kubwa sana kwenye kusafirisha. Sasa ukishauingiza kwenye gridi ya taifa, unafikaje kwako? Unafikaje kwenye viwanda? Kwa hiyo kuna changamoto ya mifumo, hizi transformer zinaungua mara kwa mara kutokana na hali mbalimbali za hewa, na kipindi hiki cha mvua ndo changamoto inaongezeka. Sasa ambacho naweza kuhakikishia mpaka sasa, kwa mujibu wa uzalishaji wa umeme Tanzania na mahitaji, bado tuna umeme mwingi sana kuliko mahitaji, na kama tulivyoonyesha hapa, miaka kadhaa ijayo tutakuwa na umeme mwingi zaidi. Sasa nini kinafanyika? Hilo ni eneo tunaweza tukalizungumza siku zijazo, lakini kuna miradi mingi sana ya kuboresha mifumo.
Moto umezuka na kuteketeza bweni moja katika shule ya wasichana Korogwe usiku wa kuamkia leo na kuunguza vitu ambavyo thamani yake bado haijafahamika.
Ilikuwa mida ya saa 3, tulikuwa tupo darasani. Wakati tupo darasani, tulikuwa tunaona umeme unazima unawaka, unazima unawaka. Baada ya hapo tukasikia kengele imegonga. Baada ya kengele kugonga, bidi watu tukimbilia asembo. Tulipofika asembo, watu wanavyosema wengine kwamba kuna taa huko ilipata shoti. Baada ya kupasuka zile cheche zikawa zimerukia kwenye nini, neti, mashuka, ndio moto ukaanza kutoka.
Dr. Frank James, hospitali ya Korogwe, amesema usiku walipokea wanafunzi 43 ambapo wengi wao waliathirika na moshi huku wengine wakionekana walikuwa na ugonjwa wa pumu ila walitibiwa na kupewa ruhusa, ambapo wamebaki wanafunzi 10 tu.
Pokea majeruhi 43 usiku, kuanzia saa 4 usiku mpaka saa 9 tulikuwa tunashughulika nao, lakini mpaka leo asubuhi wagonjwa walikuwa wamebaki wagonjwa 10, na mpaka sasa tumewapunguza wengine waliobaki sasa hivi wako 4, na angalau kidogo wanaendelea vizuri.
Na katika michezo na burudani, kocha wa Simba Queens Omar Mbweze ameanza tambo baada ya kuonja ushindi wa kwanza kwa kuifunga Evergreen bao 1-0. Akizungumza na MCL Digital, Mbweze amesema anaamini gundu la kufungwa wamelimaliza kwa Evergreen, hivyo kazi waliobaki nayo ni kupambania ubingwa.
Tukizungumzia mchezo wa leo ni kwamba nilijipanga lazima nipate pointi 3 leo baada ya kupoteza mechi mbili za mwanzo, nikajitahidi leo lazima nipate pointi 3 ili mradi kujikasaa kwa ajili ya mechi zijazo. Mapungufu ambayo yameonekana leo, tumepoteza nafasi nyingi kipindi cha kwanza, Tutaenda kulifanyia kazi kwenye mazoezi ili tupate mabao mengi wakati wa kucheza mechi. Sisi malengo yetu ni kupata ubingwa. Pamoja tulipoteza mechi mbili za mwanzo, lakini sasa hivi tumejipanga kupata point kila mechi ili tupate nafasi nzuri ya kupata ubingwa.
Naye nahodha wa timu hiyo Juliet Singano amesema kwa sasa watajua Simba Queens itaondoka na mwendo kama wanavyofanya kaka zao.
Mchezo wa leo ulikuwa ni mzuri na vile vile ulikuwa ni wa kawaida. Pia tumepata pointi 3 kwa sababu ya kujituma. Pia matarajio yetu ni kushinda kwa sababu tumepoteza michezo miwili, huu ni watatu ambapo tumepata pointi 3. Tunatarajia kuongeza pointi ili kufikia hatua nzuri katika ligi hii.
Kanaambia nimwandikie.
Changamoto zipo ila si nyingi sana ambazo zinaweza kujengeka na tukaperform vizuri uwanjani.
Simba Queens ilianza kwa kipigo katika mechi mbili za mwanzo, walifungwa na Kigoma Sisters mabao 2-1 na walifungwa mabao 4-0 na Mlandizi katika kuwania ubingwa wa ligi kuu ya wanawake nchini. Na hapo ndio tunatia nanga katika MCL Matukio leo. Ili kupata habari hizi kwa kina, tafadhali usiache kununua magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti hapo kesho. Pia kumbuka kuwa tovuti na mitandao ya kijamii ya magazeti hayo itaendelea kukupatia habari motomoto za matukio yanayojiri nchini na nje ya nchi. Hadi wakati mwingine, alamsiki.